Mheshimiwa, swala la viwanda kwa kweli ni zuri, lakini ningependa tufanye mambo makubwa yafuatayo. La kwanza, vile viwanda vikubwa ambavyo vilijengwa na serikali za nyuma vifufuliwe kwanza. Maana yake vilijengwa kwa madhumuni. Nataka nikiambie kikao hiki kwamba factory kubwa duniani ya kusokota kamba za mkonge iko Tanzania, Ngomeni, na tuliijenga makusudi ili kutengeneza, badala ya sisi kuexport mkonge tu export kamba, kiko Ngomeni, na tulikinunua kwa bei kubwa, pengine hata madeni hayo ndio hayo. Siku hizi wanasema serikali na madeni. Hakuna nchi iliyopata kufungwa au kufanyiwa lolote kwa sababu ya madeni. Madeni anayesafa ni yule anayekopesha. Wewe unayekopa huna tabu sana, lakini kwa hiyo hilo mimi ningependa niseme, at one time Tanzania tulikuwa ndio the biggest producer wa textile. Mwanzo ilikuwa ni Uganda, lakini baadaye ikaja kawa Tanzania. Viwanda vile vyote vya nguo tulivyovianzisha, na halafu advantage ya Tanzania, vile viwanda tulikuwa tukileta vipya. Kwa hiyo mpaka leo bado vina uwezo wa kufanya kazi. Mbeya tulikuwa nacho, Mwanza tulikuwa nacho, of course Musoma Mwatex was one of the latest katika viwanda vya aina hiyo. Hapa Dar es Salaam tulikuwa navyo. Sasa mimi ningeshukuru sana kama tungejitahidi sana kuvifufua vile vya zamani, halafu na hivi vipya vije, lakini visaidie kuongeza bei ya mazao ya vitu vyetu. Mheshimiwa.